Kile kipindi cha mwezi wa Julai mpaka mwezi huu Disemba tutaziingiza hizi taarifa kama backlog. Kwa ina maana tutahitaji kuandika taarifa zetu za utendaji kazi kwa mjumuisho kwa kipindi cha Julai mpaka Disemba, ili zenyewe ziwe sehemu ya kuanzia, kwa sababu tusionekane kwa kipindi hicho hatujafanya kazi. Ili tunapoanza Januari sasa tunaanza zile daily report ambazo kila Alhamisi, Jumatano usiku taarifa itatumwa kwa kiongozi, kwa mkuu wa idara wako, na maana inatoka huko itapita mpaka kwa mkuu, whether umetoa taarifa au hujatoa taarifa. Kwa itapeleka hivyo hivyo, hujatoa taarifa itapeleka umetoa taarifa. Na mkuu wa idara hivyo hivyo asipotuma taarifa kila Jumapili usiku inatuma kwa mkuu wa taasisi, whether ametoa taarifa au hajatoa taarifa, mfumo unamsaidia kupeleka mbele. Na ndio maana tukaona tukumbushane sisi kama watumishi kwenye eneo la uwajibikaji, kwa sababu ni eneo pekee litakuonyesha wewe hufanyi kazi yako sawa sawa, lakini si kweli hufanyi kazi, si ndio eh? Kuna kazi unazofanya na saa nyingine unafanya kazi ya zaidi ya zile ulizopangiwa. Mtendaji mkuu akaona ni vyema akawakumbusha watumishi uwajibikaji. Uwajibikaji una pande mbili. Una sehemu ya sisi watumishi tutimize wajibu wetu, lakini una sehemu ya pili ya mwajiri wetu naye atimize wajibu wetu. Kwa mwajiri ataonyesha kile ambacho yeye amekifanya, ili sasa na sisi watumishi tuweze kufanya kile tunacho stahili kukifanya, kile tulichokasimiwa na vingine vyote ambavyo kwa maelekezo ya mwajiri tunayafanya kila siku. Yaani kwa nini tunauliza majukumu ya mamlaka? Kwa sababu mtu yoyote anayekuona eneo lolote, ukisema mimi ni mtumishi wa PPRA, swali la kwanza atakuuliza nyinyi PPRA mnafanya nini, si ndio? Sasa kama hujui majukumu ya mamlaka itakuwa swali gumu sana kwako kulijibu. Kwa hiyo hebu sisi kama watumishi tujitahidi kufahamu majukumu, kufahamu hata mawili tu ambao unaweza ukayaelezea mtu akaona kweli wewe unafanya kazi wapi? Mamlaka. Hamna mtu anayejua kwamba wewe sio wewe mtumishi wa mamlaka kwamba wewe sio mtaalamu wa hayo mambo, hakuna. Mimi nilikuwa kwenye mkutano mmoja wa viongozi, nikakutana na Mama Malaysia mmoja akaniuliza, "Hey, you are coming from PPRA? Yeah, have a problem." Ya nini? Nilikuwa najisajili mimi kama consultants, lakini nilikwama moja mbili tatu, ikabidi mpaka niwasiliane na mtu wa Nairobi ili yeye aweze kunielekeza. Nimejaribu kuwasiliana na hawa nikashindwa, nikamwambia wala usipate shida. Kwenye usajili wapi ulikwama? Nikaanza kumueleza. Unajua ni kwa sababu gani? Kwa sababu mimi nimesema natoka wapi? PPRA. Kwa hiyo yeye aliponiona akajua mimi ni suluhisho kwake. Kwa hiyo nilimueleza yale niliona nani, akasema basi ngoja nikuconnect na kakaangu yuko Malaysia ili uzungumze naye. Baadaye akaniconnect. Nikaona kwa sababu alishanipa yale maswali yale ambayo nilikuwa siyajui, nikawasiliana na wataalamu huku kwamba kuna jambo fulani hili silipati vizuri, naomba mnisaidie ufafanuzi. Nashukuru alinipatia. Kwa hiyo nilipokuwa nazungumza naye alifurahi sana na akasema kila nikiwa na shida nina consultants wengi wa nje wanaotaka kujisajili kwenye mfumo wetu wa NeST wanapata challenge, kwa hiyo inafika mahali wanaacha. Kwa hiyo usipojua majukumu ya taasisi yako, ina maana sasa pale ningeanza kusema unajua, ngoja nimtafute Karata yuko kule Iringa ili aujeni anisaidie. Kwa hiyo tujitahidi sana, si ndio eh? Bahati nzuri tunaingia kwenye mfumo, jitahidi sana. Inawezekana utumii kwa kiasi hicho, lakini jitahidi sana kufahamu majukumu ya mamlaka. Na ndio maana mkuu wa taasisi ameona hii ni sehemu muhimu sana ya kuwaeleza watumishi kama kukumbushana kwamba ni sehemu ya msingi sana nje ya majukumu yako uliopangiwa na kiongozi wako ya kutekeleza katika taasisi, lakini fahamu majukumu kwa ujumla, mamlaka inafanya nini, kwa sababu unapotoka nje wewe ni balozi wa mamlaka na mtu anajua wewe unatoka mamlaka na una majibu sahihi yanayohusiana na ununuzi wa umma. Hapa tulipofika kufanya NeST ilipo ni kwa sababu ya ushirikiano wenu, kwamba huyu ametengeneza awadi, huyu amefanya nini, huyu kafanya nini, huyu kamsimamia huyu, huyu ameleta chakula, huyu ametype. Mwisho wa siku NeST imekamilika. Ule ni ushirikiano. Msingekuwa na ushirikiano, ina maana mpaka sasa hivi tusingekuwa tuna mfumo wa NeST unaofanya kazi. Kwa hiyo tuhudumishe ushirikiano tulio nao.